Anapotukusanya Mwenyezi Mungu katika nyumba kama hii, kwa taufiki yake tukaacha shughuli zetu nje, kwa taufiki yake tukaacha majukumu yetu nje, tukaamua tukae hapa kumsikiliza Allah anatuambia nini. Thamaratul ilmi alamalu bihi, kile tunachokijua tukifanyie kazi ndiyo tutaona faida zake mbele za Allah, na hata mabadiliko tutayaona sisi wenyewe katika maisha yetu ya kawaida. Kama una uzito wa kuamka usiku, jitahidi kujizoesha, lakini ukisha kuzoea kwa muda wa mwezi tu utaona tabu kulala bila ya kuamka usiku kuswali swala za sunna. Jizoeshe kila siku kabla hujatoka nyumbani, ebu pata japo aya 15 za Qur'ani kabla hujatoka nyumbani. Zikukuzoea 15 utaziona ndogo, utatamani usome juzu kamili. Maana yake ukisoma aya 15, kila aya moja inaweza ikawa na herufi 60 mpaka 100, aya moja, na kila herufi moja ina thawabu 10. Zikiwa herufi 100, wewe umepata thawabu ngapi? Jizoeshe, utaona raha zake. Jizoeshe kufunga Alhamisi na Jumatatu, usione tabu. Ukizoea utaona raha kufunga Jumatatu na Alhamis. Hizi siku tatu zilizokaa baina yake utaona zinakuchelewesha kufika katika kipindi cha mavuno. Tuko pamoja eh? Tujitahidi wazee wangu, tujitahidi wazee wangu. Kuna maneno tunaambizana siku zote katika jamii yetu hii ya kibinadamu. Anachomolewa mtu eh? Anachomolewa mtu mmoja pap, unasikia Shahrani kashaondoka. Watu wanaulizana, kweli jamani, kashaondoka kweli? Wenye kuja kukosha wanamuona, hata wakimwagia maji hatukusiki, inawezekana kashaondoka kweli huyu, ushafahamu. Wenye kumtia katika sanda wanasema inawezekana. Watu wanaokuja kumswalia inawezekana. Watu wanakwenda kaburini inawezekana. Wakirudi sasa wasema, ah, hivi ndio kweli Shahrani kashaondoka? Siku tatu tunasahau, tunasikia kachomolewa mwingine, lile la Shahrani tushalisahau. Lakini mabwana, tunaondoka. Huu msikiti wetu miaka 10 iliyopita tulio naoanza darsa humu wamebaki wachache mno. Mie katika sura yangu ninayowaona wale wazee wetu wote karibu washatangulia mbele za haki, na kwa kuwa leo inshallah tunawataja, Mwenyezi Mungu awajumuishe katika darsa letu, na insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe wote tuliokuwa tunashirikiana nao katika darasa hili, awasamehe makosa yao na sisi atusamehe makosa yetu. Tayib, faman absara, atakayeuona uongofu wa Islam, fali nafsihi, wa man amia fa alaiha, ajue kwamba ujaiona hidaya ukaamua kuishi unavyotaka wewe, elewa balaa litarudi mgongoni kwako mwenyewe. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kila mmoja atabebwa na matendo yake aliyoyafanya. Jitahidi angalau tusianguke kufika maksi 50. Atatujalia angalau tupate kuwa ashabul a'raf. Tunakwenda eh? Wama ana alaikum bihafidh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawambia aliyopelekwa kwake, anawambia nini aliyopeleka kwao, yani aliyotumwa kwao, anawambia wama ana alaikum bihafidh, ay lastu alaikum bihafidhin, mimi sikuletwa kuja kuwa hafidhi kwenu, wala raqibin, wala kuwafuatilia safari zenu. Utakakokwenda huko ukichuma ni wewe mwenyewe. Mie sikuambiwa nimfuatilie kila mtu, mboni unafanya hivi hapa, mboni unafanya hivi hapa. Kazi yetu kuambizana hapa msikitini, hili haramu, hili kaliamrisha Mungu. Sasa kila mtu akiondoka hapa yeye mwenyewe akajikontrol. Ndivyo anavyosema Bwana Mtume eh? Sio kwamba tena baada ya hapo Mtume awe anatembea kumfata mtu mmoja mmoja, vipi wewe, Mboni umefanya hili vipi wewe? Wama ana alaikum bihafidhin, ay lastu alaikum bihafidhin wala raqibin, wala mie sio wa kuwafuatilieni. Wa innama ana mundhirun, mimi kazi yangu kukhofisha. Wallahu huwa alhafidhu alaikum, Mwenyezi Mungu ndio kazi yake kuwahifadhi ninyi na kuwafuatilia. Wakadhalika nusarrifu alayati, hivi Mwenyezi Mungu anasema ndio tunaziweka wazi aya zetu. Nusarrifu alayati ay wa kama bayanna ma dhukira, kama tulivyoyabainisha hayo yaliyotajwa hapo. Nubayinu alayati, tunaendelea kuziweka wazi dalili zetu, liyatabiru, ili watu wapate kuzingatia. Juhudi zote hizi Mwenyezi Mungu anataka tuzingatie, liyatabiru, watu wapate kuzingatia. Waliyakulu, na wapate kusema wale makafiri washirikina, darasta, wewe umesoma. Yani wanamwambia Bwana Mtume, waliyakulu darasta, na ili baadaye wapate kusema makafiri kwamba wewe umesoma. Ai waliyakulu lmushrikuna darasta ya Muhammad fil kutubi, katika vitabu, wa qaraata fiha, na ukasoma humo. Wajiita bihadha alquran, hii Qurani sio umeteremshiwa kutoka kwa Mungu, bali Qurani hii wewe umeipata kutoka katika vitabu mbalimbali. Wallamu lamu la aqiba, anasema Allah walinubayinahu, ili tuibainishe, liqaumi ya'lamun, kwa watu wenye kujua. Ay walinuwadhihahu, tuiweke wazi, liqaumi ya'lamuna alhaqa, kwa watu wanaojua haki, fayattabiunahu, ili waweze kuifuata haki. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wakadhalika, kama hivi, nusarrifu alayati, tunazibainisha dalili na hoja, waliyakulu, na ili wapate kuja kusema makafiri, darasta, wewe umesoma katika vitabu mbalimbali. Walinubayinahu, alafu Allah anasema tumefanya hivyo ili kuiweka wazi na kuibainisha haki, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua. Imekuja katika Suratul Furqan, makafiri hawaamini Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah. Anasema waqala alladhina kafaru, makafiri wamesema na wanaendelea kusema, in hadha, haikuwa hii Qur'ani illa ifkun, huu ni uzushi, iftarahu, aliyouzua Muhammadi, wa aanahu alaihi qaumun akharun, na kufika hapa alipofikia amesaidiwa na watu wengine, sio peke yake tu, Muhammadi hawezi. Mungu anasema faqad jau dhulman wazura, kusema Muhammadi Qur'ani katengenezewa na watu na sio maneno ya Mungu, hilo ni dhulma na ni uzushi na ni uongo mkubwa kabisa. Hawakuishia hapo, wakalu asatirul awwalina, haya ni maneno ya hadithi za watu wa kale, sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, bali Muhammadi niktatabaha, maneno hayo akayakusanya na kuyaandika. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, anasomewa, kuna walimu wake wanamsomea, alafu na yeye anajidai kuja kutusomea kuwa ni maneno ya Mungu. Ndio hiyo waliyakula darasta. Watakuja waseme umesoma wewe kutoka katika vitabu mbalimbali vya kale, alafu umetengeneza kitu unajiita kitabu cha Mungu. Mungu anasema tumefanya hivyo walinubayinahu, ili tuibainishe haki liqaumi yaalamun. Tunasimama katika kauli ya Mwenyezi Mungu, ittabi'i ma uhiya ilaika min rabbika. Maneno makubwa kabisa, ittabi'i, wewe unatakiwa kufata Muislamu katika maisha yako yote, katika harakati zako zote, katika biashara zako zote, katika tawala zako zote, Katika uongozi wako wote, katika nafasi yako yoyote. Ittabi, wewe unatakiwa kuongozwa ma uhiya ilaika, na Qur'ani ambayo ndiyo muongozo wako ulioteremshiwa. Kwa hivyo unafanya biashara, ittabi'il Qur'an, unawaongoza watu, ittabi'il Qur'an. Umekuwa katika nafasi ya usalama fulani, ittabi'il Qur'an. Yani maisha yako yawe wewe na Qur'an. Haya ni maneno ya Mungu, sio yangu eh? Ittabi'i, katika maisha yako yote, katika wakati wako wote, mahala popote utakapokuwa, huna nafasi ya kuwa nje ya Qur'ani. Ittabi, hiyo ni amri, wal amru yaktadhi alwujuba. Na usipoifata amri hiyo katika biashara zako, katika kazi zako, katika uongozi wako, katika chochote kile, utakuwa unafanya maasi. Mungu atakuwa na khiari yake, lakini atakuwa unafanya maasi. Ittabi'i ma uhiya ilaika, fata miongozo aliyoiteremsha Mola wako kwako. Min rabbika, miongozo inayotoka kwa Allah. Ai ittabi'i ya Muhammad alqur'ana. Muhammad ndiyo sababu nuzuli ya kushuka aya, anaelezwa hivyo, lakini kila mfuasi wa Nabii Muhammad anaambiwa aifuate Qur'an. Ittabi'i alqur'ana, ifuate Qur'ani alladhi auhahu Allahu ilaika. Qur'ani Mungu ameileta kwako, iwe ndiyo muongozo wako, iwe ndiyo katiba yako, iwe ndiyo ramani ya kuishi kwako. Qala al-Qurtubi ay la tashtaghil qalb, la tushghil qalbaka, usiushughulishe moyo wako kwa mambo yaliyokuwa nje ya Qur'ani eh? La tushghil qalbaka, usiushughulishe moyo wako. Wa khatiraka, usiyashughulishe mawazo yako bihim, kwa kuangalia makafiri wanasemaje, imekuwaje, dunia inasemaje. Aa, balishtaghil biibadati llah, ndio ittabii ma yuha, shughulika na ibada za Allah. Maadamu unamuabudu Allah, asikushughulishe mtu aliye nje ya Allah subhanahu wa ta'ala.